Leo ilikuwa inakuja kesi ya Nawanda kama mlivyokuwa mkiifuatilia, ambayo imesikilizwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo leo ulikuwa ni uamuzi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mahakama imemwachia huru kwamba shtaka hilo halikuweza kuthibitishwa, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu. Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha. Upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote. Utetezi hali kadhalika ilikuwa hivi. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru. Kwa hiyo iliyoshinda ni haki. Haki ndiyo iliyokuwa inatafutwa kwa kuona kwamba tukio hilo kama kweli kosa la jinai la aina hiyo ilikuwa limetendeka au hapana.
Ushahidi upande wa jamhuri umekosa muunganiko. Kuna ushahidi wa msingi ambao haukuletwa. Sasa usipoleta ushahidi wa msingi, ina maana hayo mashaka yanaamuliwa kwa faida ya mshtakiwa. Lakini kama alivyosema hakimu, nafikiri mlikuwepo, hakuna ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari na hawakuleta, kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, ungekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi haukuletwa. Halafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa lisingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa. Hakuaminiwa. Ushahidi wake ukiuangalia na ushahidi wa mashahidi wengine ulikuwa unapingana sana. Kwa hiyo nadhani ndio msingi wa haki huo, kwamba mtu anathibitishwa kwa ushahidi, sio tuhuma. Waswahili wasema maji ya moto hayachome nyumba. Pia kuteleza sio kuanguka. Basi kama alivyosema mshtakiwa mwenyewe alivyoachiwa, alisema labda hii ilikuwa ni ajali ya kutengenezewa tu, sababu ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo basi ameonekana alikuwa na hatia kabisa, tangia mwanzo alikuwa na hatia. Hatuwezi kwenda katika hatua kwamba ilikuwa ni ya kusingiziwa, lakini nadhani yeye mshtakiwa amesema hayo anamwachia Mungu. Kama kusingiziwa wakati mwingine kupo, lakini yeye anamwachia Mungu. Kesi yote ya jinai anayeendesha kesi ni jamhuri. Ingekuwa tu tofauti kama ingekuwa kwenye mahakama ya mwanzo, ukitendewa jinai wewe unaitendewa ndio unaendesha kesi. Lakini kesi zote kuanzia ngazi ya wilaya ikitendeka, basi jamhuri ndio inaendesha mashtaka.
Nashukuru mahakama imetenda haki. Nashukuru kakangu Alex, kazi kubwa ambayo amefanya. Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu, kwa utukufu ni wake Mungu. Asante sana.